Mwana HAS_BILLION, kwanza nilikuahidi ya kwamba ni lazima nikuletee habari ya LAVALAVA ambapo alikuwa ameitwa kwenda BASATA, alikuwa ameelekea kwenye Baraza la Sanaa Tanzania, ambapo naambiwa lilikuwa ni baraza lililokuwa linamhitaji aweze kufika pale yeye pamoja na management yake, ambapo alikuwa ni yeye, namzungumzia LAVALAVA, lakini pia alikuwa hapo ni kaka yake na Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Ricardo Momo, lakini pia the Nyanges family as well. Sasa unaambiwa mwana HAS_BILLION, mara baada ya LAVALAVA kuweza kuitwa pale, kulikuwa kuna maswali mengi ambayo baadhi ya watu walikuwa wanajiuliza. LAVALAVA anaenda pale kufanya nini? Ni kitu gani ambacho kinamlazimisha LAVALAVA kuweza kwenda kwenye Baraza la Sanaa Taifa ama Tanzania? Mimi napenda kuita hivyo. Ni maswala yaliyokuwa mengi sana yalikuwa yanajengeka ndani. Kuna baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba labda huenda kuna baadhi ya vita ambavyo alikuwa amekosea, na kuna baadhi ya watu pia walikuwa wanasema kwamba LAVALAVA huenda yeye pamoja na Ricardo Momo wameharibu mara baada ya ujio wa Nyanges Family. Mimi nikasema sina budi kuwapasha ya kwamba LAVALAVA pamoja na management yake walikuwa ni watu watatu, LAVALAVA, meneja wake Ricardo Momo, lakini pia kubwa la Insta, wote kwa pamoja waliweza kuambiwa waende pale. So ule wito waliitika kama ambavyo ilikuwa inatakiwa waweze kuitika, na walipata nafasi ya kuweza kutokea kule ambapo alikuwa anapatikana. Naweza nikasema kwamba ni Mbezi, kwa sababu wote anapatikana Mbezi ama makao makuu ya Wasafi, I mean WCB, not Wasafi by the way, ambapo wao huwa wanapatikana pale, na kama sehemu ya kazi basi huwa wanaenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatimiza kazi zao. Ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo nimepata time ya kuweza kuviangalia, na ni moja kati ya vitu ambavyo pia nimeweza kuvifuatilia kwa undani ili nikupe details zaidi ya kile ambacho kimeweza kufanyika. Sasa unaambiwa kitu kikubwa zaidi ambacho kimefanyika pale ni kwamba LAVALAVA ameweza kufanya exclusive interview mara baada ya kumaliza kikao ambacho alikuwa anakifanya pamoja na wakurugenzi ama wakubwa ama bodi ya BASATA, ambao kwa upande wangu mimi inakuwa ni ngumu kuipata habari ambayo ilikuwa inaongelewa ndani, lakini mara baada ya kuipata exclusive interview inakuwa ni rahisi kuweza kutambua nini ambacho kilikuwa kinaendelea kule ndani, ambapo yeye pamoja na management walikuwa wamewekwa. Sasa LAVALAVA ametuambia kwamba sababu pekee ambayo imeweza kumpeleka pale ilikuwa ni kuikagua mikataba. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema oho, LAVALAVA anaenda kufukuzwa Wasafi. LAVALAVA tunaona kama vile ni miongoni mwa watu ambao hawaamshi amshi. Kuna baadhi ya watu wanasemaga kwamba LAVALAVA haamshi amshi, yani sio mtu wa mushkeli kama wengine. Zuchu amekuja jana lakini ni mtu wa mushkeli. Mbosso amekuja ni mtu wa mushkel. Rayvanny as well ni mtu wa mushkel. Sasa baadhi ya watu wakawa wanajiuliza nini ambacho kinawafanya wawe busy? LAVALAVA ni kitu gani ambacho kinamfanya awe busy? Ama huenda kuna baadhi ya mikataba ambayo tayari haijakaa sawa yeye pamoja na WCB. So ilikuwa ni baadhi ya masuala ambayo baadhi ya watu walikuwa wameshajiuliza sana. Na kumbuka pia kwenye video ambayo imeshapita ambayo nilikuletea kwamba Wasafi wameitwa baraza ama BASATA niseme tu kwa kifupi, ilikuwa ni moja kati ya masuala ambayo baadhi ya watu walikuwa wanajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinaenda kwa happen, ni kwa nini wanaitwa, tatizo ni nini, mbona tuelewe. Yalikuwa ni baadhi ya masuala ambayo watu walikuwa wanajiuliza sana. Mimi nikasema nikipata time ya kuweza kutulia ni lazima nihakikishe kwamba nimeisogeza hii story, na ni lazima nihakikishe kwamba kila mwana HAS_BILLION anatambua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa kwa mjibu wa kile ambacho LAVALAVA amekizungumza, LAVALAVA anasema kwamba walikuwa wameenda kuipitia mikataba ambayo alikuwa amesign. Watu tukazidi kujiuliza ni mikataba gani ambayo walikuwa wamesign, amesign na nani? Tunatambua fika ya kwamba kuna mikataba ambayo ni lazima aisign akiwa WCB, na ndio maana pia watu wanasema kwamba LAVALAVA anaenda kufukuzwa WCB, wakawa na guest, lakini LAVALAVA ametuambia kwamba mna kitu kama hicho. Lakini pia kuna baadhi ya makubaliano ambayo kama msanii ni lazima ayajenge na BASATA, kwa sababu BASATA ni chombo halali kabisa cha Kitanzania ambacho kinayaangalia maadili ya wasanii wake, lakini pia ni chombo ambacho kiko pale kuhakikisha kwamba sanaa inakuwa kubwa zaidi Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Kunapotokea uvunjifu wa kitu chochote, ni lazima wanapambana kuhakikisha kwamba wanarudisha kile ambacho kimeharibika. Kwa hiyo pia LAVALAVA, watu wanajiuliza pia LAVALAVA ameharibu nini huyu? Mbona amekuwaga kimya mara nyingi na hakuna ambaye anamfuatilia sana kihivo? Hanaga shofu nyingi kihivo, lakini pia huaga hafanyi maswala kama gig money on stage.
Na hajakuwa sehemu ya watu ambao pia wanaonekana kama wanafujofujo hivi mitaani. Ni mtoto wa Kiislamu ambaye amekaa vizuri, misingi ya kidini imekaa, yani pale imetulia. Mimi nikasema mwana HAS_BILLION, kwa sababu mimi nakaa kwa ajili yako, yani kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Basi mara baada ya kuweza kuipata pia hiyo, ningesema sina budi kuisogeza karibu yako na sina budi kukuinform juu ya hicho kitu ambacho kimejitokeza ya kwamba LAVALAVA straight inabidi utambue ya kwamba ameitwa BASATA. Lakini kwa mujibu wa kile ambacho LAVALAVA mwenyewe amekiongea, anasema kuwa alikuwa ameenda kwa ajili ya kufuatilia baadhi ya mambo. Unajua pale BASATA ni sehemu ambayo mtu yote anaweza kaenda as long as anafuata utaratibu ambao tayari wao wameshauweka. Anakwambia mimi ni mwanafamilia ya BASATA, mimi ni sehemu ya vijana wanaosimamiwa na BASATA. Mimi kwenda BASATA ni jambo zuri, na kwenda BASATA ni lazima niende kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho inabidi kifanyike, misingi ambayo mimi natakiwa niyafuate imefuatwa. Inapotokea kwamba BASATA ananihitaji, basi sina budi kuweza kuripoti eneo la BASATA. Ningesema okay. Kila mwana HAS_BILLION pia inabidi atambue, kwa sababu nilimuahidi ya kwamba ni lazima atambue kinachoendelea BASATA, na hicho ndicho ambacho LAVALAVA amepresent kwangu mwana HAS_BILLION, nami ningesema sina budi pia kuweza kukileta kwa ajili yako, kwa sababu wewe ndo sababu ya sisi kuendelea kukusogezea kila aina ya update. Lakini pia kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba kila story ya LAVALAVA inapojitokeza ni lazima nimpelekee shabiki anayemshabikia LAVALAVA. Yaani ni lazima kila jambo kuhusiana na LAVALAVA unalipokea rasmi kabisa kupitia HBTV, na ni lazima pia nihakikishe kwamba hakuna story ambayo inakuwa inakupita masaa 24. Na ninachokitambua pia ni kwamba LAVALAVA very soon atafanya jambo kubwa kwa ajili yako mwana HAS_BILLION. So endelea kutune in na kuwa sehemu ya HBTV ili pale LAVALAVA tu atakapoachia kitu kiweze kukufikia. Ikiwa ndo kwanza kabisa umeipata nafasi ya kuwa sehemu ya HAS_BILLION, niukaribishe kuwa mwanafamilia wa platform ya HAS_BILLION, lakini pia niukaribishe kupitia hapa HBTV ili uwe unazipokea habari zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Hakikisha umebonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uwe unazipokea notification mara punde tunapokuwa tumekuja hewani. Na kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Kazi yako iwe moja, kuhakikisha kwamba umebonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza na alama kikengere ambacho kinakuwa kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uwe mtu wetu wa kwanza kabisa kuwa unazipokea update zetu ambazo tunakuwa tunaziweka hewani masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante na endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,